Kama Steve ni mtu ambaye mimi mwenyewe naamini anaunganisha watu. Iweje leo hii aje kugonganisha Bongo Movie na Bongo Flava? Mi naona hii si sawa, hii si sawa. Steve, nisamehe sana kakangu, lakini umekosea. Mi naomba uwatake radhi Bongo Flava. Na ninavyozungumza hayo mimi na dakika kadhaa tu nimeona Dully Sykes amemposti marehemu. Jamani, hebu tuwape nafasi, tupeane nafasi. Hivi vifo vinatukumbusha mengi sana, mojawapo ikiwepo na hili masuala ya kunyoshiana nyoshiana vidole. Hapana, nchi inataka amani na amani inatengenezwa na sisi, ndiyo. Na mimi siko tayari kabisa kuona amani ya nchi inavunjwa na mtu kama Steve. Steve tunamwamini, Steve ni mwenyekiti kwenye baadhi ya taasisi. Kwa nini afanye kitu kama hiki? Mi naona amekosea, sio sawa. Awaache Bongo Flava na Bongo Movie wakutane wanapokutanaga.
Lakini sio mara ya kwanza hili swala Steve kulizungumzia. Kama tunakumbuka kwenye misiba ya watu wengi, ikitokea msiba wa Bongo Movie, Bongo Flava hawatokei kwa namna moja au nyingine, na hata kama watatokea basi watatokea kwa uchache, lakini sio kama Bongo Movie wanavyojitoa kwenye majambo yao, sio kwa ubaya. Pengine Steve alichokizungumza akazungumza kwa ajili ya kuwakumbusha kwamba tunatakiwa tuwe tuna umoja kwenye hili.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona?
Na mimi nimeshawahi kumsikia, hii ni mara ya pili, na sikupenda. Kinachofanyika ni kuwagombanisha hawa watu kwa uchache huo huo, huenda ndio wanajuana na wanazoeana kwa uchache huo huo. Wanaanza, Waswahili wanakuambia ndondondo si chururu. Wanaanza taratibu, waacheni, wasigombanishwe Bongo Movie na Bongo Flava, waachwe. Kuna mahali watakutana wanapokutanaga, lakini maswala ya kuwanyoshea vidole, hawa wamefanya hivi, hawa wamefanya hivi, nasema tena, amani ya nchi hii inatengenezwa na sisi watatu tuliokaa hapa. Amani ya nchi hii inatengenezwa na, lakini tukianza kuivunja wenyewe tunamkosea hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli mimi swala hili nimelisikia mara ya pili na nalikemea vibaya mno. Kama yeye kaja aje atoe pole kama mimi ambapo nimekuja na wengineo, lakini maswala ya kuja fulani ajaja fulani kaja, huu ni Uswahili. Tuache hizi tabia.
Mimi nikutoe huko kwa Steve, nataka tuzungumzie swala ambalo limetokea jana hapa msibani. Nadhani mmeiona kwa Juma kama sikosei. Ile ilitokea baada ya Esha kufanya interview na kusema it's true anampenda Shilole lakini hawezi kusamehe kile ambacho kimetokea. Lakini baada ya dakika 2 ama 3 kama sikosei, tukaona msamaha umetokea. Una lipi la kuzungumza kwanza kwenye kupatana kwao?
Kupatana ni jambo jema. Sisi watoto wa Kitanzania, sisi watoto wa Kiafrika, kupatana ni jambo jema na lazima tupatane kwa sababu ndio hulka yetu. Ndio maana tunakutana misibani, tunakutana harusini. Kupatana ni lazima. Yani inawezekanaje sisi wa Tanzania tukapishana to the extent? Lazima kupatana, na jambo lililofanyika ni jambo la heri. Wale watoto wa Kiislamu, watoto wa kike, wamelijua hilo. Nasema tena, misiba tunakutana nayo kama hii, jamani, ni ibada, inatukumbusha mengi, kutubu, kusameheana, kusonga mbele na wala sio kulaumiana. Lazima tufungue chapter mpya, hakuna jinsi. Lazima tujiheshimu sisi kwa faida ya vizazi vyetu. Hakuna jinsi, hakuna nidhamu kama pale mimi na fulani tunagombana, watoto wetu wanajifunza nini?
Sawa sawa.
Lazima ifike mahali tufunike tofauti zetu, tuwe watoto wa mama mmoja.
Sawa sawa. Na maswali mawili ya mwisho ili tupate tufunge. Pengine unahisi kile kilichofanyika hakuna unafiki katikati yake?
Hakuna, hakuna, hakuna. Namfahamu vizuri Shilole, ni mtu mzuri, namfahamu vizuri Esha Buheti, ni mtu mzuri, hakuna unafiki wowote. Watoto wamelelewa wale, watoto wanajua kabisa kuitafuta pesa halali. Labda niwaombe tu Watanzania wote kwa pamoja wajiunge, wakawaungishe. Wale ndio wanawake wa Kitanzania wa mfano. Hakuna baya pale, watu wameelewana, ndio.
Sawa sawa. Neno moja kwao baada ya kupatana kwenye msiba mama yetu kipenzi Grace Mapunda.
Kuelewana, kuheshimiana, kutunukiana ndio maisha halisi ya sasa, na unaambiwa ishi sasa. Ndio, ni hayo tu.
Asante sana.
Karibuni.
Tamthilia pamoja na movie akiwa anaigiza na wenzake.
Wachezaji wengine wengi, baba zangu kina Fatuma Makongoro Kimwenda, kina Idaya Chaidi, kimwona mamangu Kenyatta, mamangu Zawadi, miongoni
Mwijaku huyo ashaingiliana mara kadhaa pia na wasanii hawa. Kubwa zaidi yeye pia ni influencer, kwa mantiki hiyo huwa pia anatumia kwa namna nyingine moja ama nyingine kuweza
mwa wasanii wazee wachache tuliobakia kusalia nao kwenye kiwanda hiki cha filamu Tanzania. Mwenyezi Mungu awatie nguvu sana. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa updates ya ratiba ambazo zitakuwa zikiendelea muda mchache kutoka sasa.
kupeleka hii tasnia ya movie kwa umoja na ukubwa huo, na ndio maana tunasema ni jambo la kheri sana kumwona yeye kuweza kuwasili katika eneo hili. Endelea kuifuatilia Bongo 24 kwa ajili ya kukupa updates.
Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja ili tuweze kuangalia namna nzuri ya kuweza kuhitimisha hili.
Dua zetu ni Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu ama hayati Grace Mapunda mahali pema peponi.
Lakini kwa kumalizia niseme kesho siku ya Jumatatu ndio siku ambayo
Na kwa ratiba ambayo anaizungumza hapa MC katika msiba huu, kesho siku ya Jumatatu, yani tunaizungumzia siku ya tarehe 3 Jumatatu Novemba.
itakuwa ni siku ya mwisho kwa ajili ya kumwaga mama yetu Grace. Na kesho tutaka katika makaburi ya Leaders Club, tutamzika pale kwa ibada yote ya kuaga itafanyika kwenye viwanja vya Leaders.
Anasema taratibu zitaanza Leaders asubuhi mapema sana, viwanja vya Leaders kwa ajili ya kuaga watu wote kwa pamoja.
Na hapa tulipokaa sisi baadaye nimeelekezwa tutakuwa na misa.
Lakini pia si hivyo tu, kesho pia ndio itakuwa siku ya mwisho
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi habari, pia mtaangalia namna nzuri ya kuweza kuratibu wageni wote watakaokuwa wanaingia.
kati ya watu pamoja na Grace Mapunda kuweza kuonana, kwa mantiki hiyo kwamba anamaanisha kwa kusema kwamba kesho hiyo ndio siku ambayo yeye ataweza kuzikwa.
Asante, tuendelee kuomboleza na tuendelee kuwa watulivu.
Na huyo ndo DC Mwijaku akiwa anaendelea kusaini hapo katika daftari ile la rambirambi ama kumbukumbu za watu ambao waliweza kuhudhuria katika msiba huu.
Okay.
Mimi Mohamed na hii ni Bongo 24, endelea kufuatilia kwa ajili ya kukupa habari zaidi.
Sipo. Mwijaku anasema ana hela nyingi anataka wakabidhi familia, kwa hiyo nafikiri njoo msaidie kuratibu hili zoezi. Sipo nakuja,
Kwa uchungu sana Mwijaku, unaona vile ambavyo machozi yanambubujika, unavyoona vile ambavyo uchungu Mwijaku anaonekana akiwa yupo nao.
na wale watakuwa wanahusika na michango, basi madaftari yapo
Huu ni
kwa wale ambao watakuwa wanaendelea kuwasilisha michango yao.
msiba wa Tanzania nzima, msiba wa tasnia, msiba wa Afrika Mashariki, msiba wa wanasanaa, msiba kwa yote yule ambaye anapenda sanaa, anajali na kuthamini, msiba kwa kila binadamu ambaye yeye anajua uthamani na ukubwa na uzito wa umauti. Hakika sisi wote, na hiyo ni safari yetu. Hiyo sisi wote, hiyo ni safari yetu kwa pamoja. Gari ikifika stendi, kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Sisi ni wa Mungu, hakika kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. Haya, nilikuwa nasubiriwa Simple the Boy kwa ajili ya kufika pale na kumpa utaratibu na Mwijaku jinsi ya kusaini hapo katika daftari la kumbukumbu na kutoa sadaka yake.
Hii ni kutoka Crown au kwa Mwijaku?
Hapana, hii imetoka kwa marafiki wa marehemu akiwepo Chief Goodlove, mimi mwenyewe na watu wengine ambao tulitengeneza ka muunganiko jana usiku. Mimi nilikuwa China, kwa nikajaribu kuwapigia marafiki zangu, wakaniambia sawa, unarudi lini? Nikamwambia narudi asubuhi. Kwa asubuhi nimekuja nikaonana na wenzangu pamoja, Chief na wengine, na nimeleta.
Okay.
Kwa hiyo ni muunganiko marafiki, sio taasisi, ni marafiki.
Sio taasisi.
Chief Alikiba yupo nani, yani marafiki zangu.
Okay.
Sababu nikaambia jamani, mimi nimeanzia kwenye kuigiza, asili yangu nimeanzia kwenye kuigiza. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao najua tasnia ya uigizaji ilivyo, kwa hiyo miongoni mwa watu ambao nilijifunza kupitia kwake. Kwa hiyo nikawakusanya nikiwa China, nikawaambia jamani, shime shime. Kwa hiyo tukajikusanya pamoja, ndio hii milioni 2 nimeleta sasa.
Jamani, kwa niaba ya familia nimepokea milioni 2 hizi hapa kutoka kwenye mikono ya Mwijaku, zinakwenda moja kwa moja kwenye familia. Mimi nashukuru sana. Hongera sana Mwijaku, asante.
Poleni, hili la kwetu sote.
Salamu zimefika.
Labda mtangazaji na mwigizaji hapa Tanzania, kuna marehemu jinsi ambavyo ulikuwa
Twende hapa, sio sehemu nzuri. Nyie mnakalia.